Mpira Joho enda pande ile ni amempatia Imran. Imran kwa mpira.
Je, wafahamu mpango wa Raila Odinga ndani ya serikali ya sasa na msimamo wake kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027?
We don't recognize Mr. William Ruto as the president of Kenya. Walisema wakiweka Biblia chini siku hiyo watatangaza ati bei ya unga irudi chini. Kwa hiyo unga hiyo bei yake imerudi chini.
Hawa watu hakuna kitu wanataka. Hii ni watu wanapanga tu mambo ya nusu mkate, sijui wanatafuta handshake. Mimi nataka niwaambie mapema mchana, my friends, sahau mambo ya handshake.
Mimi sijaingia kwa serikali. Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. We don't have a coalition government.
Because we have brought different teams together under the broad-based arrangement, we are making steady progress.
Wakenya mpaka waungane pamoja, wafanye kazi. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja.
Yuko serikalini ila sauti yake bado ni kali kama ya mpinzani. Je, wafahamu ni kwa nini viongozi waliosalia upinzani kama Kalonzo na wenzake hawamzungumzii sana Raila kwa maamuzi yake ya kujiunga na serikali ya William Ruto? Je, ni game ya upinzani au ni usaliti? Raila atacheza nafasi gani kwenye uchaguzi wa mwaka 2027? Karibu kwenye makala haya Fahamu Ulimwengu, nami Joseph Talam Sirma, ambapo leo tunaangazia kwa kina mchezo wa Raila kwenye karata za siasa za Kenya, tukiguzia historia yake kutoka utotoni hadi jukwaa la kisiasa na pia ushirikiano wake na tawala mbalimbali akiwemo Moi, Kibaki, Uhuru na sasa William Ruto. Vilevile tunaye mchanganuzi wa maswala ya kisiasa wakili Fanyamambo Kinuthia ili kusaidia kuchanganua swala hili tata.
Mambo ya Raila Amolo Odinga kidogo yanakuwa sio rahisi kwa sababu
Kabla ya kuzamia swala hili na kusihi tafadhali subscribe, like, comment kama njia ya kunipiga jeki ili kuandaa makala mengi zaidi. Shukran. Kwa zaidi ya miaka 30, jina la Raila Amolo Odinga limekuwa sauti ya matumaini kwa upinzani na mara nyingine pia kivuli cha kutatanisha. Leo hii akiwa karibu na serikali ya Rais William Ruto kupitia mazungumzo ya maridhiano, bado ni mkosoaji wa serikali. Je, Raila bado ni kiongozi wa upinzani wa kweli au amelegeza msimamo? Leo tunaangazia historia ya Raila, misimamo yake na iwapo amewahi kushirikiana na serikali zilizopita kwa njia inayochukuliwa kama usaliti wa upinzani, na tunachambua hatima yake kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Tuanze na msimamo wake ndani ya serikali ya sasa. Mwaka wa 2022, baada ya kushindwa kwenye uchaguzi, Raila Odinga alipinga matokeo akitaja kuwa uchaguzi huo ulikumbwa na udanganyifu.
We as Azimio reject the 2022 election result totally.
Hata hivyo, mwaka mmoja baadaye alijipata kwenye meza moja ya mazungumzo na Rais William Ruto. Licha ya kuonekana kuwa sehemu ya suluhu ya kitaifa kutuliza joto la kisiasa, Raila hajawacha kuikosoa serikali. Hivi majuzi amemshambulia vikali waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kwa taarifa aliyotoa kuhusiana na wahuni walioshambulia vituo vya polisi.
Tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi. Mtu yoyote.
Anybody giving instruction to a police officer that, oh, kama mtu nakaribia police station, piga risasi. My shame. Shame on you. Shame on you.
Lakini hatua yake ya kushirikiana na serikali imeibua hisia mseto hasa kutoka kwa wafuasi wa Azimio. Naam, kabla ya kujibwaga zaidi kwenye uchanganuzi huu, tuangalie historia ya Raila kwa kifupi. Raila Amolo Odinga alizaliwa Januari 7 mnamo mwaka 1945 kule Maseno, kaunti ya Kisumu. Ni mwana wa Jaramogi Oginga Odinga aliyekuwa makamu wa rais wa kwanza nchini Kenya. Alienda shule ya msingi ya Maranda na shule ya upili ya Maranda alikomaliza mwaka wa 1962. Kisha akaenda Ujerumani Mashariki alikosomea uhandisi, yani engineering. Alirudi nchini Kenya mwaka 1970 na akajiunga na Kenya Bureau of Standards. Mwaka wa 1982 alijitosa kwenye siasa akihusishwa na jaribio la mapinduzi dhidi ya utawala wa KANU. Alikamatwa na kufungwa kwa miaka 6, hali iliyomtambulisha kama mpinzani wa kweli katika safari yake ya kisiasa.
Raila amekuwa ndani na nje ya serikali mara kadhaa, hatua ambazo zimeibua mijadala kuhusu uaminifu wake kwa upinzani. Miaka ya 90, baada ya kuongoza chama cha Ford Kenya, Raila alijengua mwaka 1997 na kugombea urais kupitia chama cha NDP. Alimaliza watatu nyuma ya Daniel Moi wa KANU na Mwai Kibaki wa DP.
That Moi has desperately manipulated the Electoral Commission to rig election in his favor in order to declare himself the president, we categorically reject.
Lakini mwaka 2001 aliungana na Rais Daniel Arap Moi na chama chake cha KANU. NDP ikaunganishwa na KANU, naye akateuliwa kuwa waziri wa nishati. Wafuasi wa mageuzi waliona hatua hiyo kama usaliti wa mchakato wa kupigania katiba mpya. Ilitazamwa kama ndoa ya kisiasa isiyo ya kawaida. Mwaka wa 2002 Raila alitofautiana na Moi na kumuunga mkono Mwai Kibaki. Ushirikiano wao kupitia muungano wa NARC uliangusha utawala wa KANU. Baada ya ushindi wa Kibaki, Raila aliteuliwa kuwa waziri wa barabara, lakini akatofautiana na Kibaki kuhusu kugawana madaraka. Baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 uliotokea ghasia, Raila alilazimika kuingia kwenye serikali ya mseto, yaani nusu mkate, kama waziri mkuu kupitia mpango wa maelewano ulioongozwa na Kofi Annan. Wachambuzi waliona hatua hiyo kama njia ya kuokoa taifa, lakini pia alikumbwa na changamoto nyingi za kutotekelezwa kwa makubaliano ya mseto. Baada ya uchaguzi wa mwaka 2017, Raila alikataa matokeo na hata kuapishwa kama rais wa wananchi, lakini mnamo Machi mwaka 2018 alifanya handshake na Rais Uhuru Kenyatta, hatua iliyomshangaza hata mgombea mwenza wake Kalonzo Musyoka. Wengine waliitaja hatua hiyo kama usaliti wa wazi kwa upinzani, huku wafuasi wake wakisalia bila mwelekeo wa kisiasa. Azimio halikuwepo tena, NASA ikadidimia na vinara wengine walilalamika kuachwa njiani. Wafuasi wake waaminifu wanamtazama kama mwanasiasa mkomavu anayejua kuleta utulivu kupitia mazungumzo, lakini wakosoaji wake wakiwemo baadhi ya vijana wa Azimio wanahisi aliuza mapambano yao kwa vitu vya mezani. Aliyekuwa mpinzani mkali wa serikali ya Ruto sasa anashirikiana na rais katika majukwaa mbalimbali. Naam, turejelee swali letu kuu. Je, Raila Odinga atagombea tena urais mwaka wa 2027 au atamuunga mkono William Ruto? Na iwapo atagombea urais, kundi la Kalonzo, Gachagua, Karua, Matiang'i, Wamalwa na Kioni watampa nafasi, huku kundi hilo likihisi kwamba ni wakati wao sasa? Pia kwenye hesabu hizo kunao Maraga na Jimmy Wanjigi. Ni hesabu ambayo inahitaji maamuzi magumu sana baina ya viongozi hawa, ila Raila hajatangaza wazi. Hii hapa maoni ya wakili Fanya Mambo Kinuthia.
Tumekuwa tukiona viongozi mbalimbali wa upinzani wakishirikiana na kuja pamoja na kuonekana kama kwamba wangetaka kufanya kampeni ya 2027 kwa pamoja. Ningependa kusema unapoangalia historia ya nchi yetu, kila wakati kuna jambo ambalo huwa linaunganisha wanasiasa. Wakati ule wa 2013 ikawa Rais Uhuru walishikana na William Ruto kwa sababu walikuwa na mambo ambayo yalikuwa yanawashikanisha kwa pamoja, yale ya pale Hague, na walikuwa na msukumo mkali sana wa kutaka kuhakikisha kwamba Raila Amolo Odinga asiwe rais. Kwa sasa wanasiasa wameshikana kwa sababu wanamuogopa William Ruto na wanaona kwamba inawezekana, kuna uwezekano kwamba wasiposhikana William Ruto atachukua urais kwa wakati mwingine ama kwa nafasi ya pili, awamu ya pili. Kwa hivyo wanasiasa itabidi waungane, wapende wasipende, lazima watashikana, kwa sababu wanajua kusambaratika kwao ama kutokuwa katika tikiti yao moja kwa pamoja inaweza kumpa William Ruto nafasi ya pili katika uongozi kama rais. Kwa hivyo Wakenya wanajua kwamba unapoona Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua na wale wengine, Martha Karua wakishikana na kufanya kampeni za pamoja, wanafanya kampeni za pamoja kwa sababu wanajua wasipofanya vile itakuwa rahisi sana kwa William Ruto kusambaratisha upinzani na kuweza kupata awamu ya pili.
Mara kwa mara Raila amekwepa kujibu swali hili moja kwa moja, badala yake akisisitiza haja ya haki ya uchaguzi, mageuzi ya tume ya uchaguzi na mustakabali wa umoja wa kitaifa. Kwa miaka mingi Raila Odinga amejulikana kwa namna tofauti tofauti kama mwana mageuzi, mwana mapambano, Mkosoaji wa serikali na mshirika wa mamlaka, lakini mwaka wa 2027 huenda akawa mmoja kati ya hawa, mzalendo aliyekubali kushirikiana kwa ajili ya taifa au mwanasiasa aliyepoteza msingi wake kwa mikataba ya muda.
Mambo ya Raila Amolo Odinga kidogo yanakuwa sio rahisi, kwa sababu kwa sasa tunaona kwamba umri umemkimbiza sana, tunaona kwamba nguvu aliyokuwa nayo sasa kidogo imefifia. Kwa hivyo mimi ningelikuwa na mpatia advice Raila Amolo Odinga, ningemwambia huu ni wakati mzuri sana kwake kusema kwamba ameretire kwa siasa, kwa sababu unapofanya vile, hata unapoona wale athletes waliobombea, wale ambao ni wajanja huwa wanachukua retire ya mapema, saa zile bado watu wanawatamania, saa zile watu bado wanasema huyu bado angeendelea. Unachukua retire ili una retire at the top, at the peak of your political career. Mimi ningemuomba asijaribu kuendelea kusukuma, asijaribu kuendelea kuonekana ni kama bado anataka kuongoza, kwa sababu akifanya vile atamaliza at the point atakuwa the weakest na watu watakuwa wanakumbuka the weakest.
Wanasiasa kama Kalonzo Musyoka na Martha Karua wanamsubiri kutoa mwelekeo. Je, atawaruhusu wachukue kijiti au bado Raila ana ndoto ya kuingia Ikulu? Wakati ndio utatoa jibu. Changia mtazamo wako kwenye sehemu ya comments. Hapo ndipo mwisho wa makala haya Fahamu Ulimwengu, nami Joseph Talam Sirma, na kusihi tafadhali like, comment na pia subscribe ninapojiandaa kukuletea makala mengi zaidi. Inshallah.